Kwenye mtandao kuna habari moja kuhusu jamaa ambaye alizikwa bila jeneza huko maeneo ya Nyatike Sub County, na kulingana na hii habari ni kwamba huyu jamaa pale katika hiyo kijiji hakuwa mtu ambaye anashiriki na wenzake pale katika maswala ya mazishi na mambo kama hayo. Yaani hata mchango inasemekana kwamba huyu jamaa hakuwa anajihusisha na mambo ya mchango ama labda kujumuika na wakazi wa pande hiyo kuweza kufanya mambo za mazishi pale. Kwa hivyo alipoaga, wananchi waliamua yeye pia azikwe tu bila jeneza pale. Alifunikwa na blanketi na kisha kuzikwa pale. What's your take about this one, Ghost Mulee? Kwa sababu unajua unaweza cheka hii habari, lakini haya ni mambo ambayo hufanyika sana. Mimi nimeona hata kwenye groups za michango. Unapata jamaa anasema huu ni nani amefiwa ama huu ni nani amefiwa. Huu anatoa kitu. Ah, kama huu hatoi kitu mimi sitoi.
Ni kweli. Na mimi nakubaliana na hiyo habari. Kwa sababu Gidi, watu katika kijiji, watu wanaungana pamoja, mkipata msiba unapata kwamba mnachangiana. Na pia kuna katika hivyo vijiji ama maeneo ya Ushago kule kuna vyama ama kuna clan ambapo watu wanatoa labda pesa fulani. Na wala si pesa nyingi, labda unatoa labda shilingi 200 kila mwezi kwamba ukifa unapata kwamba wanakuzika. Lakini huyu bwana kama alikuwa atoi, utanunua jeneza na nini? Na atolei watu wengine ambao wamekufa. Wacha zikwe na blanketi. Mimi nakubaliana nao jamaa.
Ni habari ambayo ina utata sana, na nafikiri kwamba hii ni habari ambayo inafaa kuwa ni funzo, especially kwa watu ambao wanaishi katika jamii. Janga lolote linapotokea pale, huwa ni kawaida sisi kama Waafrika tunakuja pamoja, tunakusanya hata kama ni pesa kule nyumbani. Hata si lazima utoe pesa, hata kama una mahindi, unaweza toa mahindi gorogoro kadhaa pale, hata kama labda ni makaa, unaleta makaa pale, inasaidia katika mambo ya upishi na mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima ushirikiane na jamii yako so that wakati labda wewe pia unafiwa ama janga fulani litakutokea, wewe pia unasaidiwa. Na pia kuna makanisa ambao pia unaweza kujihusisha nayo pale, ambapo pale kanisani pia kuna vile huwa anasaidia wakati mambo kama haya yanatokea pale. Kwa hivyo ni habari ambayo nafikiri kwamba italeta utata. Kama ungependa kuizungumzia waweza kutoa sauti yako hapa Radio Jambo. Namba